Dar es Salaam Young Africans mara kadhaa huwa tunaiona ni timu ambayo inajaribu sana kutengeneza mazingira makubwa ya kutaja hatua ndogo zaidi kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana CAF Champions League. Wanajitahidi sana kutaja malengo madogo kwa maana ya makundi, lakini lazima tukiri pia, pamoja na kwamba announcement ya mheshimiwa president anazungumza hivyo ama presida, Yanga ukiacha the last season wamekwenda three season consecutively kwenye quarter final. Ni kipindi ambacho kwao wanaweza wakajivunia zaidi, ingawa mara kadhaa hawaendi huko. Sasa swali lako umeniuliza kwa nini target ambazo wanatoka wanazungumza kwa wananchi ni target ndogo zaidi, kwa maana ya kwamba makundi. Kuna vitu vitatu ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanafanya hivyo. Moja, Dar es Salaam Young Africans kwenye miaka hii minne mitano mitatu hasa mitatu ya mwisho, Dar es Salaam Young Africans huwa hawana timu bora ya kushindana kimataifa, ila huwa wana wachezaji wazuri kwenye timu yao. Ndio maana wakitoka wanakuambia sisi tunataka kuishia makundi. Dar es Salaam Young Africans huwa hawana timu iliyojengeka kitimu kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufika hatua za mbali zaidi. Hiyo timu huwa hawana, ila ndani ya timu walionayo wanakuwa na grupu la wachezaji baadhi walio wazuri. Ndio maana sasa kinachotokea kwamba rais anaposema tunataka makundi, maana yake nini? Kwa makundi, kwa timu walionayo unafika, yani mfano nikutolea mfano mdogo tu kwenye kombe la shirikisho mwaka jana, Azam kwenda kwenye hatua ya makundi alikutana na KMKM ya Zanzibar mechi mbili. Mechi ya kwanza alikwenda Zanzibar akashinda magoli 2-0. Mechi ya pili pale Chamazi anakuja kushinda magoli 7, akaiondosha kwa magoli 9. Unaposema makundi manake nini? Unahitaji kuwa na mechi takribani nne. Kuna preliminary stage, kuna first round, kuna hatua ya mchakato wa awali na hatua ya kwanza ya kukupeleka moja kwa moja kwenda kucheza group stage. Sasa Dar es Salaam Young Africans kwa timu ambayo huwa wako nayo mechi nne wanazimudu, kwa maana ya kwamba mechi nne wanazimudu kwa sababu moja, wanapangiwa na timu za kawaida kwenye seeding ambazo zinaweza zikawa zinatoka Djibouti, zinaweza zikawa zinatoka labda South Sudan, kule Sudani ya Kusini, Somalia. Kwenye timu za kawaida zinakuja kupangiwa na hawa vigogo ambao wao wameshajitanabaisha ni vigogo. Mechi ya kwanza watashinda, wanaweza kukutana mechi ya pili labda na timu toka Rwanda, inaweza ikawa ni APR ama inaweza ikawa ni Vipers ya pale nchini Uganda, wakashinda wakaenda group stage. Mechi nne, kwa maana kwamba mechi moja away, mechi moja nyumbani, mechi moja away, moja mechi nyumbani. Maana yake nini? Mechi nne, na ili uweze ku advance ni goal scoring, ni kushinda kwa idadi kubwa ya magoli, unakwenda kwenye hatua inayofuata. Hilo wanalimudu. Lakini sasa kutoka group stage ambalo utapangiwa watu labda FAR Rabat, Yanga na timu zingine, panakuwa pagumu. Ndio maana wanaweka malengo hayo, kwa sababu timu ya kushindana kwenye level ya competition Yanga hawana, ila wana grupu la wachezaji.
Ni kweli sasa kwamba ile kauli ya kwamba mara kadhaa pia imewepo kwamba Young Africans kimataifa ama michezo zile za kimataifa haizimudu zaidi ama haina uwezo zaidi wa kupambana nje ya mipaka ya Tanzania ila ndani ya Tanzania.
Hili si wanayanga wanatusikiliza, wanatutazama. Warudi kwenye rekodi, wasije tu na rekodi, kwa sababu wanayanga anaweza akakuletea rekodi ya kwamba tunaweza kupambana, tulipambana South Africa tukaibiwa.
Hiyo haihesabiki, hiyo haihesabiki.
Wanaweza akaja akakwambia hivyo, lakini umeniuliza swali, ushindani wa mechi za kimataifa tunaona wanapata wakati mgumu sana, ingawa pamoja na kwamba wanapata wakati mgumu kuna some improvement, yani at least kwa sasa hivi Yanga inaonesha ina improve kuweza kucheza na kwenye mechi za kimataifa hasa yani hasa hasa inapocheza away, yani inapoenda kucheza kwenye timu pinzani imekuwa na wastani bora sana wa kupambana umiliki wa mpira na kucheza kwa mashambulizi makubwa, lakini mechi nyingi za kimataifa kwenye international competition game, Dar es Salaam Young Africans, kwa mujibu wa swali lako, ili wanayanga wanajua, na mimi hapa sitaki kutumia muda mkubwa, mechi zina sio kama wasiwezi.
Mechi zilizo nyingi za klabu bingwa barani Afrika, Yanga zinawasumbua kuzicheza, zinawasumbua. Sio kama hawawezi kucheza, wana uwezo wa kuzicheza, zinawasumbua.
Zinawasumbuaje? Kwa sababu kukusumbua kwa maana yake ndio kutokuziweza, ama unamaanisha nini?
Nakumbuka mechi ambayo walicheza, walikuwa wanacheza na CR Belouizdad.
Ndio.
Ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa ya kumtafuta nani anatakiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. I think ilikuwa Dar es Salaam. Ilikuwa ni mechi ya piga ni kupiga, lakini Dar es Salaam Young Africans walikuwa na ubora mkubwa ile siku. Aliyeinuka kuwa shujaa na kuifanya timu ishaini, hawakuwa wachezaji wenye majina kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Aliibuka mtu mmoja anaitwa Joseph Guede, ndio aliweza kufanya jambo na timu ikafanya vizuri. Lakini nakumbuka pia wamewahi kucheza mechi nyingi za maamuzi ikiwemo mechi ya TP Mazembe hapa Dar es Salaam. Mazembe ambayo kidogo imeonekana kama iko ungaunga, walionyesha ubora wa kukompiti vizuri kabisa. Wamekompiti kule Lubumbashi, wakaja wakakompiti hapa na walionyesha kama ni moja ya timu ambayo ni nzuri. Mechi za mashindano ya kimataifa Dar es Salaam Young Africans, mimi naweza nikakwambia kwamba zinawasumbua kuzicheza,
Ila wanaziweza.
Kama watarekebisha baadhi ya vitu, kuna uwezekano mkubwa sana kwa sababu moja ya timu ambayo inajitahidi kucheza vizuri zaidi away lakini inafungwa. Dar es Salaam Young Africans wanamiliki mpira lakini wanapoteza. Simba Sport Club ilijijenga zaidi kucheza nyumbani ambako ulikuwa unaweza kuwafunga ukiwa kwako, ukija nyumbani Estadio de Benjamin Mkapa ni lazima utaacha alama tatu. Ni msimu huu tu ambao kidogo historia imeweza kuvurugwa. So kwa Dar es Salaam Young Africans nimesema hapa sitaki kuzungumza sana. Mechi za klabu bingwa barani Afrika zinawasumbua kuzicheza, hata wao wana Yanga wanalijua hili, wanalijua yeye.
Wanalijua. Unadhani Simba na Yanga unazitofautisha vipi inapo